Hili kwanza nimpe pongezi yule ambaye amelitayarisha, mtayarishaji mkuu Steve Nyerere pamoja na kamati yake yote na wote waliomdhamini kuweza kuunga mkono familia mbalimbali ambazo zimepoteza wapendwa wao katika tasnia na katika familia personal. Wanamuziki, waandishi wa habari, watu maarufu, wachekeshaji, wanafilamu na kitu kama hicho. Na kuna faida both kwenye tasnia, kama alivyosema, ni faraja kwenye tasnia na ni faraja kwa familia vile vile ambapo hawa watu wametoka. So kwenye tasnia tunakumbushwa kwamba tuna wenzetu ambao walitangulia mbele za haki na wana haki ya kuombewa, kukumbukwa kwa yale ambao wameyafanya kwa njia moja ama nyingine. Na hakuna kitu chochote kikubwa zaidi ya maombi. Kama unaona kuna mashehe na kuna wachungaji. So tunamuomba Mungu arehemu roho za marehemu wote. Na kwa upande wa familia ni kuwaonyesha kwamba bado tuko pamoja nao. Mchango wa watoto wao, wapendwa wao bado unakumbukwa. Bado tuko pamoja nao na tutawaenzi kadiri itakavyowezekana. Na pia sisi ambao tumebaki, nafikiri ni sehemu ya kukumbushana kwamba kuna watu waliokuwa bora zaidi yetu. Kuna watu waliokuwa na vipaji zaidi yetu, waliokuwa na nyota zaidi yetu. Lakini leo hii wako wapi? Wamelala chini. Kama tunavyoingia tunaona picha zao. Kuna siku mmoja wetu naye atakuwa na picha yake hapa. Tukumbushane kifo ni kwa ajili ya kila mtu na kipo.
Labda unaposoma Faraja ya Tasnia, na tumeona kuna picha nyingi za kumbukizi ya wapendwa wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Una picha gani ambayo ulivyoiona tu mara ya kwanza ikakukumbusha chochote katika maisha yako kipindi enzi za uhai wa huyo mtu?
Kuna Amina Chifupa wa kwanza, wakati nakuwa nilikuwa na muadmire. Kuna mkaka yuko pale mbele alikuwa mtangazaji wa ITV I guess.
Musa Hussein.
Ah?
Musa Hussein.
No. Yule mwingine yule aliyevaa kofia. Simkumbuki jina vizuri, lakini na yeye pia. Ni namna gani ambavyo mtu alikuwa maarufu, alafu mpaka leo tumekuja kumuona hapa ndo tunakumbuka hivi fulani na yeye alienda, fulani naye alienda, wakati alikuwa ni mtu mkubwa sana. Kuna Kanumba ambaye mpaka leo mpaka kesho tasnia Bongo Movie inatudai kile alichokianzisha, ukubwa aliokuwa nao. Tanzania ilitangazwa kupitia Kanumba, kupitia filamu zetu, ndio tunafanya, lakini bado hakuna mtu ambaye ameweza kuziba pengo lake au kumpoteza Kanumba. Umenielewa? That means alifanya kazi kubwa na viatu vyake ni vikubwa sana, havijaweza kuzibika.
Watu wanatamani kufahamu labda kipindi kile cha Kanumba, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao ushawahi kushiriki kwenye sinema moja na Kanumba,
Sinema ya mwisho ya Kanumba nilikuwa naye mimi.
na tunataka tujue labda mkiwa location kwenye uwaya, kwenye kazi, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kanumba alikuwa ni mtu mmoja amazing, alikuwa ni mtu ana vituko sana, na nafikiri ndio maana alikuwa na ujinga mwingi. Alikuwa na ujinga mwingi kwamba alikuwa anaweza akawa serious kwenye kazi, lakini kama ni mtu ambaye ni homebody wake, umenielewa? Homebody wake, yani masela, anaweza kujiachia, anaweza akatukana, anaweza akanywa pombe, anaweza akaongea ujinga wake wa rohoni. Umenielewa? So alikuwa ni cool dude, tunaweza tukasema, yani watu fulani waliotulia, wenye akili, wenye ujinga wao, lakini wenye akili zao pia.
Labda kwa sisi ambao tumebaki na nyinyi ambao mpo kwenye tasnia, kuna kitu gani ambacho watu wanatakiwa kujifunza kupitia filamu za Kanumba ili kuleta ubora ule ambao unamkumbusha mtu mpaka leo? Hata mtu kama kazaliwa leo akija kuambiwa Kanumba, akitafuta picha yake, video zake, akitafuta tamthilia zake au sinema zake, anasema yes.
Talent inaishi, kipaji kinaishi. Unaweza ukaondoka, lakini kile ulichokuwa nacho ndani yako kikaendelea kuongelewa. Unaweza ukawa unapenda tasnia, tasnia isikupende. Kwa hiyo ukifanya unajikuta kazi zako zimepotea tu. Na kuna kitu kinaitwa kibali cha Mungu. Kanumba alikuwa ni mtu ambaye ana kibali cha Mungu. Katika maisha sasa hivi ni vitu ambavyo tunahitaji sana. Mimi sio mchungaji lakini ninasema katika kazi tunazozifanya tunahitaji kibali kutoka kwa Mungu. Lazima muombe Mungu akuonyeshe kwamba je, unachokifanya kina kibali kutoka kwake? Kama kina kibali kutoka kwake, kitaishi. Miaka imeshapita, Kanumba amefanya vitu vingi sana katika tasnia miaka ile. Lakini leo hii tunamuongelea kwa sababu alikuwa na kibali.
Na tunatamani kufahamu kitu kimoja kwenye maisha yako ya kazi zako. Tumeona Siri, tamthilia ya Siri ukiigiza kwa kiwango kikubwa sana, lakini tunatamani tufahamu kwenye Siri wewe kwanza ni kabila gani?
Mimi ni Mtanzania. Tanzania hatuna makabila. Mimi ni mtoto wa mama Kizimkazi.
Sawa. Kabila yako ni kabila gani?
Bwana, mimi ni Mtanzania, mimi ni Mtanzania.
Tumeona mule, tumeona umetokea mkoa gani?
Mkoa wenye mlima mrefu zaidi Tanzania.
Kilimanjaro. Basi tumeona jinsi ambavyo umebadilisha rafudhi kwenye Siri na umecheza kwa kiwango kikubwa sana. Nini ambacho unacho wasanii wengine hawana kwenye tasnia?
Sasa kwa kuwa umeongelea Siri hapo kidogo, naomba nibadilishe hata lugha yangu ili kwa sababu ni kazi ambayo imenipa umaarufu mkubwa sana. Unajua unapokuwa msanii unatakiwa ubadilike, watu wanatakiwa kuone ni mtu ambaye mafrekechi yako kila siku unayoyafanya sio yale yale. Tantarira yani kidogo zibadilike. Kwa sababu ukikam vile vile watu watakuona ukama ukamu na watu hawataki hiyo, nachoka. Wabongo ni watu ambao wana kinai sana. Umenielewa? Lakini kubadilisha vitu vidogo vidogo, yani vitachi tachi fulani hivi ambavyo vinaendana na wao, unakuwa umewafanya nini? Umewaburudisha moyo. Kwa mimi kama msanii nikaona ni wakati wangu mimi kubadilika, kuweza kuwakilisha sehemu ambayo nimetokea. Yaani wakajua kabisa kule mama la mama yumo. Na si imeenda, yuko Dar es Salaam, umeelewa?
Tena yuko da.
Na ikaingia.
Kiukweli lazima upewe pongezi, ni kazi nzuri na watu wanaitazama na wanaipenda kwa namna yake.
Asante sana.
Lakini nataka nijue hadithi yenyewe nani aliyoandika?
Anaitwa Sarah Kimaria, one of the most talented waandishi ambao hawajawahi kutokea Tanzania.
Ni vitu gani ambavyo ukikutana navyo utamani kufanya kwenye filamu? Ni marafiki gani utaki kuwaongeza kwenye maisha yako?
Marafiki ambao hawaniongezei chochote. Mimi sitaki kuwa na rafiki mradi rafiki. Nataka rafiki ambaye ananipa challenge. Nataka rafiki ambaye ananishikisha wivu wa maendeleo. Nataka rafiki ambaye anani upgrade. Nataka rafiki ambaye ananipa mipango ya pesa. Sitaki marafiki ambao wananiambia tubadilishe sijui kijora, tubadilishe magari, sijui tupake, sitaki. Umenielewa? Au marafiki wa hivyo sitaki. Nataka marafiki ambao wana kiu, wanachukia umaskini. Umenielewa? Wana ndoto fulani kubwa za kutisha. Hao ndio marafiki ambao ninawataka. And I believe kwamba mimi ni kati ya hao marafiki. Sasa sijui nilionao ndio au sio.
Natamani kufahamu, wewe ni mmoja kati ya watu ambao walipata bahati ya ofa ya Mheshimiwa Rais kwenda Korea.
Kabisa.
Imewaongezea nini wasanii?
Imetuongezea vitu vingi kwa sababu ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya exposure. Watu wengi wanafikiria kwamba safari ile ilikuwa ni kwa ajili ya sisi kwenda kula bata, lakini safari ile ilikuwa ni kwa ajili ya sisi kwenda kupata exposure, kujifunza sisi kama wasanii. Je, ni jinsi gani wenzetu katika nchi walizoendelea wanafanya kazi zao ili kuweza kufika katika masoko ya kimataifa. Na tulijifunza tukaona kwamba Wakorea wana association zao mbalimbali ambazo wameingia na kuwasaidia wao kuweza kujiuza hasa katika bara la Asia. Walituelewesha jinsi ambavyo wasanii wa Kikorea wanavyokuwa, hela wanazolipwa, yani sijui nisemeje, yani mpaka leo sijui kwa Tanzania, sijui. Umenielewa? Wametufundisha jinsi ambavyo wameweza kutengeneza industry, kuibadilisha industry ya filamu kuwa kitega uchumi au mgongo, wanasema nini hii, uti wa mgongo wa pato la taifa. Na walianza kama sisi. So ni kitu ambacho sisi tunaweza kuanzia tulipotoka mpaka tulipo sasa hivi, entertainment inalipa, movies zinalipa. Umenielewa? One day, na nataka iandikwe, one day entertainment industry ndio itakuwa moja ya kati ya vipato vikubwa vya serikali ya Tanzania.
Okay. Baadhi ya watu wanasema kwamba value ya wasanii wa Tanzania haipandi sana kuwa juu kwa sababu wanaonekana sana kwenye viwanja tofauti tofauti.
Ni kweli.
Labda kama msanii na jinsi ambavyo umeenda Korea, wao wakoje na unatamani kuwaambia nini, kuwashibisha nini wasanii wa Tanzania ili kupandisha thamani yao?
Asante sana. Tena hilo swali ni zuri sana. Sisi tulifanikiwa kuonana na msanii mmoja, tulipatiwa appointment. Bro, kwanza kukutana na yule msanii tulifanya mbindi. Yaani kama isingekuwa balozi wetu Togolani kule tusingefanikiwa. Alafu tulivyoingia kuongea naye walituambia kabisa hatokei tokei ovyo. Ndio maana unaona baadhi ya watu walisema kuanzia sasa hivi mimi sitaki tena kuitwa, ukiweka appointment na mimi ngorongoro. Umenielewa sijui. Mwingine akasema kuanzia sasa hivi mtu asinivamie vamie, kwa sababu ni kitu tulijifunza kule.
Wenzetu wana value brand, na unavyozidi ku value brand yako ndo hela inafanya nini? Inaongezeka. Sasa tofauti na wabongo, njoo kwa wabongo. Mbongo nataka akionana na wewe sawa, unanipenda, lakini huwezi kunivamia vamia. Ukimwekea mtu sura ya you know what, kuna boundaries. Mtu anakwambia fulani anaringa, sio kuringa. Sio kuringa. Umenielewa? Ni protecting your brand na kui-upgrade tu.
Bado tupo kwenye faraja ya tasnia, labda ukiona picha ya Ruge Mutahaba kwako kichwa kinasoma nini?
Kinanikumbusha kazi yangu ya kwanza kabisa.
Ilikuwaje?
Mimi nilifanya kazi kama mtangazaji na Ruge ndo ambaye alikuwa bosi wangu. Na wakati naendelea kuwa mtangazaji kwa miaka miwili Clouds, Ruge ndo mtu wa kwanza kunishauri. Nilikuwa na wakati mgumu kuchagua kati ya movie na utangazaji. Aliyeniangalia akaniambia, Irene, fata movie, achana na utangazaji, ni Ruge.
Na baada ya kuachana na utangazaji kuingia kwenye movie, ulikuja kukiona hicho alichokisema.
Nimesimama hapa na yeye yuko mbele yangu, I am sure he's proud.
Kitu gani ambacho hatukijui?
Kuhusu nini?
Wewe.
Hii kama nini?
Chochote.
Ah, hapo ndo unapoharibu sasa. Hapo. Eh?
Okay, kuna kitu kimoja ambacho napenda kufahamu.
Nyingine Ndio.
Kwenye moja kati ya movie yako ambayo uliwahi kuigiza na marehemu Stephen Kanumba, aliwahi kukutolea figo kama utakuwa unakumbuka.
Yeah, ni movie yake ya mwisho.
Yeah. Ni kitu gani ambacho ukiangalia ile movie unakumbuka pengine hauwezi ukakaa ukakisahau?
Kitu kimoja tu nafikiri wiki moja kabla Kanumba hajafa ndo tulikuwa tumemaliza ile kazi na nilikuwa ninaishi kwake kipindi chote hicho wakati wa movie. Sikukubali kukaa kambini. Na katika vitu ambavyo Kanumba alikuwa ananiambia, nafikiri kipindi kile nilikuwa sijui industry na watu vizuri. Kuna baadhi ya watu mpaka leo nawaangalia, Kanumba alikuwa amenipa mafaili yao kama yote hivi. Aliniambia fulani hanitakii mema, fulani anatamani mimi nife, fulani hivi na hivi, juzi usiku alifanya hivi na hivi. Yes, so aliniambia vitu vingi ambavyo niliviona. Ya, na ni vitu ambavyo sijavisahau kwa sababu bado tunaishi navyo na bado ninaishi na hao watu at the same time.
Na mpaka sasa hivi hao watu ambao walikwambia Kanumba kwamba wanatamani afe bado wapo kwenye tasnia?
Wapo, kwa sababu wengi walikuwa ni marafiki zake. Yes, wengi walikuwa ni marafiki zake.
Na pengine unadhani ni nini ambacho kilikuwa kinasababisha Kanumba akwambia hayo maneno wewe na sio mtu mwingine?
Sasa hapo msitake mwanze kuandika Irene aambiwa na Kanumba, sio mimi nimeongea tu, mengine Mimi sitaki. Mimi sitaki jamani, sitaki, sijaongea muda wote, sijui kwa nini, sijui. Maana amshindi kwa, nawaambia kabisa, amshindi kwenda kuandika na nikiona nitaongea mpaka nife. Msije mkaandika huko kwenye vyombo vyenu na Irene alipewa neno la mwisho na Kanumba. Lini? Wapi? Miaka mingapi iliyopita ndio nije niongee sasa hivi? Mtakuwa mmenionea sana. Yes.
Na mara nyingi Kanumba alikuwa akikusifia kipaji chako, alikuwa anakuambia unaweza nini sana?
Kanumba ndo mtu wa kwanza aliyeniamini kwa kazi yake kubwa inaitwa The Morning Alarm. Yaani kabla ya watu wengine wote. Yeah, Kanumba ndo alikuwa ni mtu wa kwanza aliniamini katika kipaji changu kabla watu wengine wote hawajakiona. Of course alikiona kupitia kwa Ray. Umenielewa? Lakini uwezo wake alioniangalia ulikuwa ni mkubwa sana. Aliniona kama mtu fulani international. Alinipa nguvu kubwa sana ambayo nilikuwa sijiamini kiasi hicho. Kwa hiyo aliona kitu ambacho kilikuwa ndani yangu ambacho mimi sikujua kama ninacho. Na katika vitu vingi yeye ndo ambaye alikuwa ananipush kufanya movies. Ndio maana hata Nigeria actors walipokuwa wanakuja, mtu wa kwanza alikuwa anachaguliwa na Kanumba ni mimi. Ya kwanza ile ya Ramsey Nouah nilichaguliwa mimi, lakini vikatokea tu vifigisu figisu akapewa mtu mwingine. You understand? Ilipokuja movie ya pili ya Love and Power ambayo alikuwa anataka kuongea half English half nini, alinichagua tena mimi. Akaniambia this time I really lazima nitafanya kazi na wewe. Na bahati mbaya akaenda, lakini tulifanya kazi.
Swali la mwisho kabisa.
Ndio.
Watu wengi wanakufananisha na mwanamuziki wa Marekani Angelina. Mwigizaji wa Marekani Angelina Jolie. Unamfuatiliaga sana?
Mimi mwenyewe nasikia tu.
Ila mmefanana.
Kweli itabidi nimfuatilie zaidi.
Neno lako la mwisho.
Itabidi nimfuatilie zaidi.
Neno lako la mwisho dada yako.
Neno langu la mwisho jamani, kifo kipo, tukumbukane na waandishi wa habari na waombeni wenye content zenu.
Msitengenezee content za kutuharibu zaidi, tumechoka, umri umeenda.
Kwani una miaka mingapi?
Mtuonee huruma.
Kwani una miaka mingapi?
Mi ni mwili tu, lakini mi sio mshangazi. Unajua mshangazi ni yule mdudu ungejaa hapa sasa. Mi ni kishangazi fulani hivi. Kwa hiyo mtuonee huruma jamani. Ugari wa bure mtamu. Kwa hiyo content zenu hizi mnazoziweka mtusaidie na sisi. Asanteni.
Nashukuru sana.
Asanteni kwa kuja.
Tunashukuru kwa time yako.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.